Siasa ya Kenya lazima tuangalie vile siasa ya Kenya naendeshwa. Nataka niambie nyinyi wa Masai ya kwamba nimesikia ya kwamba sasa tuna deputy president hapa, atakuwa president hapa. Mnataka kufuata kwenda Kibera kwenda kutafuta president? Sisi tusimame na huyu na tufanye kazi na huyu. Hatuwezi kwenda kusukumana na wale watu ya Kibera. Mnasikia? Mambo ya mawe hatuwezi sisi. Sisi Wamasai ni watu ya amani. Tunajua amani ni amani, tukae kwa amani, tusiende kwa mawe. Jambo la pili, wale watu ambayo wamesanyika kule Nairobi, ambayo nasemekana mtoto ya minister, mtoto ya president na nani na nani wamesanyika kwa sababu wataki mtu ya kiwango ya chini kwa president. Wanazuia deputy president asiwe president kwa sababu amesaliwa na mzee ya shamba. Na unajua huyu akifanyiwa hivyo, hata nyinyi wale wenu ambayo mtasaa watafanyiwe vile vile. Mimi naomba nyinyi ya kwamba leo tukatae mambo ya dhuluma ya kusemekana ya kwamba lazima mtoto yule ambaye amelelewa State House ndiye atakuwa president. Leo tunataka yule alilelewa katika shamba na alitembea bila viatu iwe pamoja na sisi. Na tusirudi nyuma, tusimame kikamilifu.
Kwa sababu ya hiyo ujasiri wangu yenye huwa mimi nasemanga mimi ni mjasiri, ndio manake nimekuja bamba tu bamba kuchukua hii mic ili kutangaza msimamo yangu mchana ya Mungu. Mrs. Yangai, mimi Bwana Seitai amesema kwamba alikuwa anakumbuka nikiwa zamani chairman ya ODM, lakini sio hivyo. Mimi nimekuwa organizing secretary wa ODM kwa hii miaka yote mpaka juzi. Mrs. Yangai. Sasa siku ya leo nilikuwa nimeeleza watu ambayo tumekuja na wao kwamba mimi sio mtu mdogo mwenye ninaweza kudefect tu na kusema ati naenda kwa Ruto. Mimi nikikuja kwa Ruto lazima dunia na Kenya mzima ijue kwamba nimedefect na mimi ni mtu wa UDA na sitetemeki na sijakuja peke yangu, na nisifu jina la Mungu kwa sababu wakati Mheshimiwa Ruto alikuweko ODM, haki ya Mungu ni baadhi ya watu ambaye amenifanya mimi niingie ODM. Kwa sababu gani? Mheshimiwa Ruto akipata tu nafasi kidogo, at least anafanya jambo yenye inagusa mwananchi ya kawaida.
Mambo ya UDA, hiyo ndio chama tunasimamia, sio hapa Kilgoris peke yake, hata pande ile ya Narok. Na sisi tuko ndani ya UDA mia kwa mia. Pengine watu wengine napiga piga mdomo tu kusema ama yuko watu wengine naenda. Usibabaike. Wanaume watakuja kukanyangana kwa ile kiti mlisema. Na ni mzuri sana. Hawa watu wanatafuta viti. Nani bado ingia uongozi? Kama ni mambo ya wabunge, nani hapana iko record ya kazi yake? Si hata mna Google tu CDF, huyu alipeleka namna gani? Huyu alipeleka namna gani? Huyu ni namba ngapi? Si unaanza kueliminate watu hapo. Halafu Mheshimiwa Soipan mnajua pia ile kazi amefanya. Nataka tu kuambia hao watu hakuna kiti ya kupewa mpaka mkanyangane.